Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa, na hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa, na nitakulinda mpaka kufa,
Tanzania tutakulinda Tanzania.
mpaka kufa. Nguvu ya mashabiki, nguvu ya mashabiki, nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, Waliote kwa wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo na ndugu zangu mashabiki wenzangu wa mpira wa miguu na michezo mingine yoyote.
Nguvu ya taifa. Nguvu ya taifa. Nguvu ya taifa. Nguvu ya mashabiki. Nguvu ya mashabiki. nguvu ya mashabiki.
Lengo dhubuti ni kuwafahamisha hasa wadau wote wa michezo yote Tanzania nzima kwamba kundi letu la Sport Influencers, target yetu kubwa sana ni kuleta umoja na mshikamano, iwe mchezo wa mpira wa miguu, si netball, si pool table, michezo yote ambayo timu ya taifa itakuwa ikishiriki, basi na sisi tutakuwa tunatoa mshikamano. Bila kusahau tarehe 4 mwezi wa kwanza tuna jambo letu katika uwanja wa KMC. Twendeni pale tukaisapoti kikundi chetu na jopo letu la mashabiki. Sina mambo mengi kivile, hakuna wa kutuzuia. Target yetu ni upendo, amani na mshikamano. Niko na watani hapa, niko na watani ya wengine hapa. Hili ndio lengo letu Hili ndio lengo letu, umoja wetu na mshikamano wetu uko pale pale, hakuna wa kutuzuia.
sana kabisa.
Mwenyezi Mungu anapenda sana upendo, amani na mshikamano. Hatuna mambo mengi kivile. Zile pasi zitakuwa zinahesabiwa sasa upande wetu. Tuko pamoja.
Bwana, kocha, huenda tuka njoo bwana, njoo kwanza tuzungumze.
Mara ya mwisho tu. Mke njoo tuzungumze kidogo bwana. Njoo tulimalize hili jambo bwana. Kwa kuwakilisha wanawake wengine. Mnawaambia nini labda kuelekea kwenye mchezo wenu?
Yaani tu kwa kuwapa hamasa zile kwamba wanawake tujae. Hata sisi wenyewe wanawake wa influencer tunatafuta timu ya kucheza na polisi wa kike ili tuwaonyeshe. Hapa mpira upo. Nafikiri mpira hamna hapa. Mimi nabonda mpira.
Namba ngapi?
Mimi nacheza namba zote.
Bwana, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri kwenye mchezo wenu.
Na nyie pia wanahabari tunawapenda sana.
Na wapeni ofa moja, pengine labda kuna wadau labda wanataka kusponsor mchezo wenu, pengine mnalipi la kuambia?
Hao waonane na uongozi wetu. Shaka ondoe, sababu tuna uongozi uliokamilika. Wakionana na uongozi wetu jambo limekwenda.
Kasahau. Tukishatoka hii na mapolisi tunawataka nyinyi waandishi wa habari.
Sisi tena.
Na tusisahau sana tarehe 31 tunacheza timu ya taifa Tanzania tarehe 30 tunacheza timu ya taifa Tunisia na Tanzania. Kuna watu hawapati habari hizi, labda nyinyi ndio mnajitahidi sana. Na serikali itawatambua nyinyi kwamba nyinyi mnapeleka habari huko. Watu kama tusipowashukuru nyinyi tungoje mfe, tutakuwa tumechelewa sana. Tunawashukuru waandishi wa habari wote kwa sababu nyinyi mnapeleka habari sehemu ambazo hata hazistahili. Mtu akifungua simu tu kawaona. Tarehe 30 tunacheza saa 2:30 usiku. Tarehe 30 tunacheza saa 2:30 usiku na Tunisia. Hiyo mechi tukishinda, alafu kule Nigeria akimfunga yule nani? Mganda. Sisi tumepita, tunafuzu. Sisi kufuzu kwetu iko mikononi mwetu. Tuombeni dua kama unaamini wewe ni mtu wa club. Ndio maana bwana umeona umoja. Sasa tunalinga. Mimi nikwambie ukweli, mimi na huyu bwana tulikuwa hatujawahi kukaa hivi tangu tunazaliwa. Uongo kakangu?
Kweli kweli.
Lakini katika umoja huu ndio amani imefanya watu wote wakusanyike wakae pamoja. Sasa tunawaomba, kama mtu ulikuwa na timu yako ya Ndundu Nyikanza, Lipuli ya Iringa, unaombaga dua ili timu ishinde. Sasa mapenzi yako yageukie kwenye timu ya taifa. Ukiwa unatembea kichwa chini ndio timu yako ya Yanga inashinda. Tembea kichwa chini Taifa Star ishinde. Ikiwa wewe ukila ugali kilo 4 ndio Simba inashindaga, kula ugali kilo 4 ili Taifa Star ishinde. Kesho tunacheza mechi ya kitaifa. Kila mtu ni Mtanzania, hakuna Tanzania nyingine zaidi ya hii hapa. Wewe una nchi nyingine zaidi hii hapa, una Samatta mwingine zaidi ya Samatta wa hapa. Tuombe Mungu tushinde. Unaona juzi Simba, hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba aliyecheza, lakini kina PASI Milioni walikuwa wanainuka na kushangilia. Hiyo ndio umoja tunautaka. Eti kama wewe mchezaji wako hayupo unune, hapana.
Simba akiwa mchezaji wao hayupo basi Yanga wafurahie, na Yanga akiwa mchezaji wao hayupo Simba wafurahie. Letu ni moja. Goli analofunga Zimbwe tunafurahia wote, na goli analofunga yule bwana mdogo Kapombe tunafurahia wote. Tanzania oye! Tanzania oye! Nguvu ya mashabiki!
Nguvu ya taifa!
Nguvu ya taifa!
Nguvu ya mashabiki!
Asante sana.